Mimi ni Lusubilo Abonike. Kuzaliwa wa ng'ombe yule ilikuwa ni saa 4 usiku. Katika kuzaa kwake ilikuwa ni usiku, tulikuwa wawili. Alivyozaa kufika mwishoni pale kumvuta alikuwa mgumu sana kumvuta, tulivyomlazimisha alitoka. Katika kutoka pale kumhesabu miguu ilikuwa mitano. Ilikuwa miguu mitano, na sehemu sasa za asili nazo kumwangalia haonekani vizuri kama wa kike mara wa kiume. Jinsia zake mimi naziona kama ziko mbili, lakini nilivyomleta mtaalamu Mbilinyi alivyomwangalia pale alisema ni aulizia wataalamu wenzangu labda ndio walifafanulie zaidi. Sasa mpaka hapa ndio hivi nipo naye tu kama kumnywesha maziwa na kunywa, ila na miguu mitano.
Sawa, kwa maana hiyo mpaka leo hiyo hujapata majibu kutoka kwa wataalamu.
Majibu sijapata yoyote.
Ni jukumu gani umelichukua wewe kama mmiliki wa huo mfugo?
Sasa jukumu mi nimemweka tu kama mfugo wa nyumbani, yani kama mi naona kama ni kilema, maana mtaalamu amekuwa kama ni Mbilinyi ambaye nilimtembelea siku ya kwanza. Sasa yeye alisema ni jamaa wataalamu wenzangu nionane nao. Sasa mpaka sasa hizi sijapewa jibu kwa kupitia mtaalamu huyo.
Na ushawahi kushuhudia tukio la aina kama hiyo ya kuzaliwa ng'ombe mwenye miguu mitano?
Hamna, ni mara ya kwanza.
Siku ya kwanza baada ya ng'ombe wako kuzaa pale na kuona ng'ombe amezaa kitoto cha chenye miguu mitano na kikiwa na jinsia ambazo hazieleweki, wewe kama mmiliki wa mfugo ulilionaje ile na ulilipokeaje?
Hilo kumgundua mimi kwa sababu alizaa usiku, kugundua ilikuwa ni asubuhi, kwa sababu kwenye nyuma sisi tunaangalia kama mara nyingi nyuma kwenye mkia kule, kwa wa kike wa kiume. Sasa kwenye sehemu ile ya nyuma ilikuwa inaonekana kama ni dume. Sasa ile asubuhi wakati wa kuja yule mtaalamu ambao ni Mbilinyi pale kumfunua ule mguu kule, kama sehemu zile za asili ziko sehemu tofauti, ziko tofauti pale. Sasa pale yule mtaalamu alisema ni wa kike pale. Sasa kumwangalia pale hisia zake pale zinaonekana kama ziko mbili. Yaani mimi kama sina utaalamu na mimi sasa ndio namshangaa tunaendelea kumnywesha maziwa.
Sawa, huyo ng'ombe wako ambaye ndo mama sasa wa hicho kitoto ndo mara ya kwanza kabisa anasahau ilikuwaje?
Uzao wako ni mara tatu sasa hizi, ni mara tatu.
Ni uzao wake wa tatu. Sawa. Ni lipi ombi lako kwa serikali kutokana na hichi ambacho kimetokea, lakini jaribu kutafuta msaada imeshindikana, unaambiwa kwamba utapatiwa majibu?
Sasa kwa serikali mimi mwenyewe hapa msaada ungekuwepo ungenisaidia, labda jukumu la wao wenyewe wanisaidie kwa yule ng'ombe, maana ni kilema simuelewi vizuri hata mwenyewe akiwa kama ni mfugo.
Kwa maana hiyo unataka msaada wa kuweza kujua utamsaidia vipi yule ndama ili awe salama.
Pale mkaangu.
Kiafya, lakini yupoje? Yuko salama kama ndama wengine ama yupoje?
Kiafya kunywa maziwa na kunywa kama kawaida, ila tu nani zake tu umbile lake iko tofauti na ng'ombe ambao mimi nimewazalisha kwa muda mwingi.
Na wewe ni mfugaji wa muda gani?
Mimi kiujumla ni kwa muda mrefu wakati mtoto, maana nilizaliwa kwa mzee, nilianza wakati nazaliwa na kukua na kuendelea kufuga. Yaona mimi ng'ombe wa kilema kwa namna hiyo.
Jamii ilichukuliaje baada ya kuona amezaliwa ndama wa aina ile nyumbani kwako?
Jamii pale walikuja wengi wengi kushuhudia, wengi wengi tu ambao hawasemekani ni wangapi, wanakuja wanashuhudia, wanampiga picha, wanaondoka. Na hao wanashangaa tu kama wanashangaa na kutoka kusema
Maana hiyo mpaka sasa hivi wanakuja kumshangaa.
Wanakuja wanamshangaa, bado wanaendelea kumshangaa maka na siku kama mbili sasa hivi.
Leo ni siku ya pili. Leo Jumatatu.
Jumatatu.
Okay, kwa maana hiyo Jumamosi.
Ni siku ya tatu maka alizaliwa Alhamisi usiku sana.
Okay, Alhamisi usiku sana. Kwa maana hiyo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Kwa maana hiyo siku tatu kuelekea nne, si ndio? Sawa, asante sana.
Kwa majina naitwa Rusayo Angumile Makoberi, ni jirani wa kwenye tukio la ng'ombe ambalo limetokea. Ng'ombe amezaa mtoto ambaye si wa kawaida. Amezaliwa na miguu mitano. Sehemu ya haja ndogo nayo haipo kama ng'ombe wengine. Hivyo katika jamii sisi wana Kapugi tunashangaa, maana hili ni tukio ambalo haliwahi kuliona tangu mwanzo kuzaliwa kwangu mpaka sasa hivi. Basi huyu ng'ombe tunashangaa sisi kama wanajamii, wana Kapugi wote pamoja na Rungwe nzima. Hivyo serikali tunaomba mtambue hili kwamba Kapugi kumezaliwa ng'ombe ambaye ni wa maajabu.
Mimi naitwa Abonike Abrahamu Kapange.
Naam, wewe ni mzee wa makamu kidogo katika hichi kijiji.
Mimi umri wangu na miaka 80. Kwa hiyo mimi nishangaa sana kuona ng'ombe wa mtoto wangu amezaliwa ana miguu mitano. Ana miguu mitano. Sasa nilipokwenda kumwangalia nikamwambia, mwanangu, huyu ng'ombe sisi nyumba huko hatukuwahi kuona ng'ombe kama hawa kwamba wanatoa miguu mitano. Ni baraka gani kwangu nyumbani kwangu? Sasa niliposema hivyo nikamwambia, mwanangu, huyu ng'ombe tumfanyeje? Akasema, baba, tutamnywesha tu hizi maziwa mpaka tutakapomuona. Nikasema hapana, tumchinje. Akasema hapana, nimwangalie itakavyokuwa, basi baadaye kama haendi sawa sawa tutamchinja.
Ndio.
Ndio mwisho wake.
Ndio. Zamani ikitokea matukio ya aina kama hii, kwa mfano umesema una miaka zaidi ya 80 na hujawahi kushuhudia matukio ya aina kama hii. Zamani kikitokea kitu chochote ambacho ni cha tofauti na kawaida ambayo mmezoea, mlikuwa mnafanya nini?
Unajua zamani sasa hivi iko tofauti. Zamani kitu kikitokea walikuwa kwa machifu na malifumu yale wanakusanyika, kitu hiki kimetokea tokaje? Ndio wenyewe wataanza kufanya nini? Kusikilizana, sisi tufanye nini? Ndio sababu nyuma walikuwa wanatambika, walikwenda kutambika kitu hiki kitokee hivi, kitokee hivi, ndio watatambua itakavyokuwa. Sasa miaka hii kitu kikiharibika basi ni hivyo hivyo. Hakuna kitu kingine tena. Ng'ombe akifa basi, mtu akipigwa basi, hakuna mambo mengine. Ndio hivyo.
Tofauti na zamani, mtu ikitokea hata amekufa ghafla au ng'ombe amezaliwa, imetokea kitu ambacho ni cha ovyo.
Mpaka lazima mpaka waitwe malifumu na machifu kwamba bwana, nyumbani kwetu huku sijui umekuwa kuwaje katika mji wangu huu.
Ndio.
Huyo chifu sasa ndio anaitwa malifumu yale makubwa makubwa wale, ndio wanakaa huko pembeni huko wanazungumza zungumza wakishazungumza basi wataita wananchi, wataanza kuwaambia kwamba kitu hiki kimetokea na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hatujui, tulikuwa na sisi watoto wadogo kidogo kule nyuma.
Kwa maana hiyo, kadri siku zinavyozidi kwenda, tamaduni, mila na desturi zinazidi kuharibiwa.
Kwa sasa hivi sasa si mambo ya serikali, ni serikali tupu. Sasa mtu anaweza, mimi naweza kujiamulia hapa, chifu aseme tuwaite watu kama hapa Kapugi, marifumu, mwenyekiti au mtendaji, ndio serikali ya sasa hivi, ndio utawala wa sasa hivi. Nyuma ulikuwa tofauti na utawala wa sasa hivi.
Kwa maana hiyo, zamani ikitokea changamoto yoyote, lazima machifu na malifumu waitane.
Wakae. Sasa hivi alipo sasa.
Nafasi zao machifu na malifumu hazipo tena.
Imeisha, imepotea. Imepotea na serikali. Wito mimi siwezi kufanya wito wowote ule kwa sababu hata mimi nafuata mkondo ule ule wa sasa hivi. Siwezi nikafuata mambo ya zamani. Ni mkondo wa sasa hivi tunaofuata ule ule wa miaka ya serikali sasa hivi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Batwel Boaz Mbilinyi, ni mtaalamu pia ni afisa ugani kwenye eneo hili la kijiji cha Kapugi. Siku ya tarehe 21 niliitwa na ndugu Lusubilo Kapange, anasema kwamba ng'ombe yake imezaa, lakini ilivyozaa anaona kama kiumbile kile kilivyotoka kimetoka tofauti, kina maumbile ambayo sio ya kawaida. Nilipofika eneo la tukio kuangalia yule ng'ombe, kweli ana miguu mitano badala ya kawaida kuwa na miguu minne. Sehemu za asili ziko tofauti kweli. Ikabidi nianze kumwelekeza kama mtaalamu kwamba hivi vitu vinatokea ni vya kawaida, asiingize na imani za kishirikina, vinatokea. Kwa hiyo nilitoa elimu pale yule ng'ombe, nikasema kwa wataalamu zaidi, kwa maana mimi ni mtaalamu ambaye sijabobea sana kufikia viwango vya juu, kwamba inawezekana kumfanyia operation. Baada ya hapo kaambia inawezekana tu huyu ng'ombe akakua na akaendelea kuwa mzima, aendelee tu kumnywesha maziwa vizuri na kumlisha vizuri, atakuwa tu ng'ombe mzuri, tutakuja kumuuza kwa ajili ya kitoweo. Kitaalamu hatushauri yule ng'ombe labda aje aanze tena kuzaa au kwa ajili ya kutengeneza zao lingine, maana tayari na mapungufu, kile kizazi kitakuwa kinaendelea ambacho sio.
kizuri.
Na labda mtaalam, changamoto ambazo zimetokea kwa huyo ng'ombe ni huwa zinasababishwa na nini hasa mpaka inatokea ng'ombe anazaliwa aina ile?
Changamoto hizo zinaweza zikatokea kutokana na kibiolojia. Naweza ukashangaa ule uumbaji wa mnyama yule, labda ilitaka kutokea mapacha, kwa hiyo vile hivyo vitu vinakuja kusababisha baadaye kutokea kitu ambacho kinaunganika ambacho kitu ni cha tofauti. Kwa hiyo hayo matatizo ni kawaida kabisa, sio ya kushangaza.
Sawa, labda ni upi wito wako kwa jamii ambayo imetaharuki sana, na katika maeneo tofauti tofauti nimeona taarifa kubwa ambayo inazungumzwa ni hii taarifa ya ng'ombe kuzaliwa akiwa na jinsia mbili pamoja na miguu mitano.
Hii taharuki inategemeana na mazingira. Mazingira haya ya kijiji changu hayajawahi kutokea, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo watu ni lazima wataharuki. Kwa hiyo kama hivi ilivyotokea kwa awamu hii, baadaye ikija kutokea watu wanakuwa tayari wameshazoea kwamba na kwa fulani jambo hili lishatokea, lakini tuliona kumekaa tu sawa.